Wakazi wa jimbo la Ngorongoro wamesema umaskini walionao unasababishwa na migogoro ya ardhi ambayo imechangiwa na mfumo wa serikali iliyopo madarakani. Katika uzinduzi wa kampeni za ubunge za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwenye jimbo hilo, wakazi hao wamesema wameamua kwa sasa kuhamia upinzani ili waweze kubadili mfumo na kuondokana na migogoro ya ardhi inayowakabili kila kukicha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Theodora Mrema.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni za ubunge zilizofanyika tarafa ya Loliondo, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mgombea ubunge kwa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo amesema mamlaka hifadhi ya Ngorongoro inakusanya zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa mwaka, huku wakazi wake wakiishi katika hali duni ikiwemo kukabiliwa na tatizo la njaa.
Tukieleza kisa ya matatizo ya Ngorongoro ya njaa, watu wanaishi katika mazingira ambayo ni ya dhiki, lakini nini kinachokusanywa katika eneo hilo? Inakusanywa zaidi ya bilioni 60 kwa sasa, lakini wenyeji waishio huko hawana maji, hawana chakula cha uhakika, hawana hospitali ya uhakika, hawana huduma za kijamii na za kiuchumi.
Amesema kwa muda mrefu amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na amekuwa akipambana kutafutia suluhu tatizo la migogoro ya ardhi inayoikabili tarafa hiyo bila mafanikio.
Yaliyoko katika mazingira yetu haya, tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya malisho, tuna ardhi ambayo haina uhakika mpaka sasa.
Aliyewahi kuwa mbunge wa Ngorongoro kwa kipindi cha miaka 10, Mathew Oletimani, anasema wataondokana na matatizo walionayo endapo watauondoa mfumo uliopo madarakani.
Tumeonewa kiasi cha kutosha, tumedhalilishwa kiasi cha kutosha na tumedhulumiwa kiasi cha kutosha. Nadhani wafugaji wilaya ya Ngorongoro bado maneno haya yatakuwa ya kweli mpaka kesho.
Nchi zote maskini duniani ikiwemo Tanzania, umaskini wake haukuletwa na kiongozi mmoja mmoja, ila umeletwa na mfumo mbaya unaotawala.
Wilaya ya Ngorongoro ina kata 28, kati ya hizo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimesimamisha wagombea kwa kata 24. Theodora Mrema, Star TV, Ngorongoro, Arusha.